Inaeleweka bayana kwamba theluthi mbili ya Watanzania wanaishi maeneo ya vijijini na wengi wao hutegemea vituo vya afya vya serikali kwa ajili ya kupata huduma za afya ya msingi.
Tulianzisha programu mpya ya kujenga hospitali za wilaya. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018 2019 Mheshimiwa Rais aliridhia kutenga shilingi bilioni 100.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya 67. Tukaanza zoezi hili, na zoezi hili ujenzi obvious ulianza karibuni mwezi Januari 2019. Mpaka hivi ninavyozungumza kwamba tumekamilisha hospitali 67, lakini tuna hospitali zingine maalum, hospitali ya Uhuru na hospitali ya Tunduma ambazo zinafanya jumla hospitali 69. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja tunajenga hospitali 69, na mwaka huu wa fedha tunaoenda nao tunajenga hospitali zingine 27 mpya. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka miwili tutakuwa tumejenga hospitali 96 mpya ukilinganisha na hospitali 77 toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo
Hakuna ubishi kwamba serikali inalo jukumu la kuhakikisha masuala muhimu yanafanyika kwa ajili ya kuihudumia jamii na hatimaye kuwa na taifa la watu wenye afya imara na wachapakazi.
Hospitali zetu za wilaya, mkakati na mpango uliopo sasa, tumefanya kazi ya awali ya kukamilisha miundombinu na kuanza kutoa huduma za awali, lakini mpango wake ni kuzifanya hospitali hizi ziweze kutoa huduma za kisasa zaidi, tena za kidigitali, na kuweza kuziwekea mtandao ambao unaweza kusaidia madaktari bingwa wanaweza kusaidia kufanya matibabu kwa njia ya mtandao, kwa maana kwamba kuweza kusaidia wananchi kwa magonjwa mbalimbali ambayo anawapata, kuweza kutoa magonjwa ambayo rufaa. Na hali hiyo itaifanya basi hospitali yetu iwe na madaktari bingwa hospitali ya rufaa ambao ni mabingwa zaidi, badala ya kukimbilia au kuwapeleka wagonjwa wetu kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Basi kazi hiyo itafanywa na hospitali ya Mount Meru ambayo ni hospitali ya rufaa, kwa maana kwamba hospitali zetu nne zilizojengwa na serikali na pamoja na wadau, ni imani yetu kama mkoa na imani yangu kwamba basi wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kutumia kwa kuweza kupata huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati, ngazi ya pili ni ngazi ya kituo cha afya, halafu na kufika kwenye hospitali hizi zetu, maana kwamba hospitali zetu zote saba zinafanya kazi kwenye halmashauri, afya zao zitakuwa zimeboreka na basi wataweza kujikita kwenye shughuli za uzalishaji, na pale wanapokutwa na magonjwa basi watasaidiwa, na kwamba itakuwa.
Hii ni makala maalum inayoangazia ujenzi wa hospitali za wilaya ndani ya mkoa wa Arusha wenye wilaya 6 na halmashauri 7. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wa Arusha unakadiriwa kuwa na idadi ya watu milioni 1.69. Wilaya zinazounda mkoa huo uliopo upande wa kaskazini mwa Tanzania ni Arusha, Arumeru, Monduli, Karatu, Longido na Ngorongoro. Ujenzi wa mtandao wa hospitali za wilaya katika mkoa wa Arusha umehusisha watu, taasisi na mamlaka mbalimbali, lakini hasa ukiwa umebeba dhima ya kutekelezwa kupitia fedha za ndani, kama anavyobainisha mkuu wa mkoa huo Mrisho Mashaka Gambo.
Ukiangalia kwa historia toka Tanzania ipate uhuru na mpaka serikali ya awamu ya 4 inapomaliza muda wake, tulikuwa tumefanikiwa kujenga hospitali mbili za wilaya. Maana mkoa wa Arusha una wilaya 6 kwa ujumla wake. Tulikuwa tumejenga hospitali ya wilaya ya Monduli na tumejenga pia na hospitali ya wilaya ya Arumeru. Lakini kuna wilaya 4 zilizobaki zilikuwa hazina kabisa hospitali ya wilaya. Na sasa hivi tunajenga hospitali 4 za wilaya. Tunajenga hospitali ya wilaya ya Longido ambayo tayari serikali imeshatoa bilioni 1 na milioni 500. Tunajenga hospitali wilaya ya Ngorongoro ambayo na yenyewe pia serikali imetoa bilioni 1 na milioni 500. Tunajenga hospitali wilaya ya Karatu ambayo serikali na yenyewe pia kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeshatoa milioni 500. Lakini tunajenga pia na hospitali jiji la Arusha ambayo serikali imeweza kutoa kiasi cha bilioni 1 milioni 836. Ukiangalia kwa ujumla wake, serikali ya Magufuli imeweza kutoa kiasi cha bilioni 5 milioni 336 elfu ili kuhakikisha kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha wanapata hospitali kwenye maeneo yote ya wilaya ambayo zipo kwa Mujibu wa mipaka ya kiutawala. Zile hospitali mbili ambazo zilijengwa katika wilaya ya Monduli na wilaya ya Arumeru zilikuwa zinachukua asilimia 33.33. Hizi wilaya nne ambazo sasa hivi zinajengwa hospitali zenyewe zinachukua asilimia 66.67. Kwa hiyo unaweza ukaona miaka 50 ya uhuru tumefanya mambo kwa kiwango cha asilimia 33.33, lakini miaka hii ambayo inakwenda sasa kukamilikia minne ya serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Magufuli inakwenda kujenga hospitali kwa kiwango cha asilimia 66.67.
Huwezi kuainisha mipango na utekelezwaji wa miradi hii pasipo kuitaja Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii pamoja na ile ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hapa Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo anaweka wazi kwamba mfumo wa kutumia fedha za ndani, yani force account, uliokuwa unalalamikiwa na baadhi ya watendaji, sasa umegeuka na kuwa muhimili muhimu kwenye utekelezwaji wa miradi ya hospitali za wilaya katika mkoa wa Arusha.
Utaratibu wa mwanzo kwamba kwa kutumia utaratibu wa kandarasi, kuna fedha hizo hizo ambazo tungepeleka halmashauri zingekaa takriban miaka miwili, unaambiwa bado kila mwaka wanaombea fedha ziweze kuhama, mradi haujaisha. Kwa hiyo ni maelekezo maalum, na utaratibu huu mwanzo naomba nikwambia haukufanikiwa kiurahisi. Watu wengi walianza kuupiga vita kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanajua kwamba ndio sehemu za uraji katika miradi kama hii. Kutumia force account kwa sababu unaunda kamati tatu, kamati ya vifaa, kamati ya ujenzi na kamati ya ununuzi. Check and balance inazuia mianya ya upotevu wa vifaa na upotevu wa fedha. Jambo hili wengine hawakuridhika nalo, lakini mwisho wa siku watu wameweza kuelewa na leo hii tumepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo siri kubwa ni kwamba ni commitment ya viongozi, kwamba kiongozi wetu wa nchi, lakini na mimi kwa sababu wizara hii unafahamu kwamba safari amenipa kijana sana ambayo haijawahi kutokea wizara hii kupata kiongozi kijana katika kipindi hiki kirefu kilichopita. Sasa mimi tatizo langu kubwa ni kwamba huwa napenda ni sehemu yote napewa jukumu kuleta matokeo makubwa ambayo hayajaweza kutokea.
Katika hili nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitaweza kumshukuru waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo ambaye kwa kweli ameweza kuyafuatilia maelekezo yanayotolewa na rais wetu ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya inakwenda vizuri maeneo yote. Waziri Jafo amekuwa ni kama Tomaso, kila mahali anakwenda, na amekuwa sio mtu wa kutaka kupewa taarifa. Amekuwa ni mtu ambaye anataka yeye mwenyewe afike aone, na maeneo yote ambayo amekuta changamoto amekuwa anatoa maelekezo, na sisi kwa nafasi yetu kama mkoa tumekuwa tunayasimamia na tunayatekeleza.
Sasa tutazame miradi yenyewe, na kwa kuanza na huu wa hospitali ya wilaya katika jiji la Arusha ambao hadi kukamilika kwake unatazamiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.3.
Hospitali ile imekamilika kwa awamu ya kwanza kwa jengo la wagonjwa nje au OPD, jengo la ghorofa moja, na sasa hivi ninavyozungumza hivi jengo la mama na mtoto linajengwa kwa shilingi bilioni 1.3 na jengo lile linaendelea vizuri, na tunategemea sana hospitali ya wilaya kwa sababu dawa zinapatikana kwa asilimia 98 mpaka 100. Tunategemea sasa hospitali ya Mount Meru, hospitali ya rufaa ya Mount Meru itakwenda kupumua, itakuwa haina msongamano ule wa wagonjwa ambao wengine ilitakiwa tibiwe kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunatarajia sana watu wa jiji la Arusha watapata huduma safi, huduma bora ya mama na mtoto, lakini na wagonjwa nje na huduma zinginezo hospitali mara itakapokamilika.
Tunapoona kwamba serikali hii inaweka focus kubwa kwenye masuala ya afya, lazima Watanzania wa Arusha wakumbuke kwamba zamani mkoa mzima wa Arusha kwa kuanzia palikuwa na hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo wananchi wanaotoka maeneo kama ya Ngorongoro ambayo ni kilomita 400 kutoka Ngorongoro mpaka kufika Arusha mjini ambayo kuna hospitali ya Mount Meru. Kuna wananchi ambao wanatoka Longido ambako ni mpakani kabisa wanakuja kupata huduma hapa. Kuna wananchi walikuwa wanatoka kipindi hicho maeneo kama ya Karatu na kwenyewe pia wanatembea kilomita kadhaa wanakuja kupata huduma hapa mjini. Sasa kwa mtu ambaye amezidiwa kiafya, kwa mtu ambaye anaumwa, ukisema wanamtembeza umbali wa kilomita 400 na ni rough road hadi afike hapa mjini, kwa kweli ilikuwa inahatarisha afya na maisha ya watu wengi sana.
Baada ya jiji la Arusha, sasa tutupie jicho mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Longido.
Hii ni wilaya iliyoanzishwa mwaka 2017 ambayo kijiografia ipo kwenye mpaka wa Namanga unaotenganisha nchi za Tanzania na Kenya na haikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya.
Huduma hizi kwa wananchi wa Longido maana yake ni kwamba wana uwezo wa kupata huduma masaa 24 mara 7 kwa wiki. Kwa hiyo ukiongezea kwamba sasa hivi tayari hospitali yetu ya wilaya imeshakwisha jengwa, inaenda kumaliziwa tu OPD na majengo mengine 6 ambayo yamekwisha tayari ezekwa na karibu yanakwisha. Maana yake mwananchi huyu wa wilaya ya Longido sasa atafaidika na huduma za afya, mtoto, mama atapata matibabu ya upasuaji na shughuli zote muhimu hasa za uzazi. Na kwa sababu hiyo maana yake ni kwamba mama sasa hatakuwa na hatapoteza muda wa kusafiri kutoka Longido kuelekea Arusha ambapo ilikuwa karibu kilomita 100.
Sasa ujenzi kama mnavyoona umekamilika, zaidi ya 99% ya OPD imekamilika na tunatarajia kwamba itaanza kazi hivi karibuni. Kwa tunatumia fursa hii tena kuwashukuru wanakamati. Tulikuwa na kamati mbalimbali ambazo bado zipo zinaendelea na kazi. Najua saa nyingine kunaweza kuwa na changamoto za hapa na pale, lakini sisi tunachojali ni kuhakikisha kwamba matokeo lazima yawepo. Changamoto haijawahi kuwa sehemu ya kuzuia tusiwe na matokeo makubwa na mazuri na ya kiwango cha kitaifa na kimataifa.
Asilimia zaidi ya 90 ya wananchi wa Longido ni wafugaji wa jamii ya Kimasai ambao kwa asili huishi maeneo ya pembezoni kutokana na mifumo yao ya maisha, na hivyo hali ya upatikanaji wa huduma za afya mbali na maeneo wanayoishi limekuwa ni jambo wanalokiri kuwasababishia athari nyingi.
Maana kipindi ya nyuma sisi anaendaga mpakani, naenda mpakani natafuta huduma, naenda Arusha natafuta huduma. Namshukuru Mungu, Mungu ameleta huduma hapa wilaya yetu ya Longido, na naona kweli kituo afya anasaidia, imeona kituo afya imejengwa tena. Namrudishie Mungu sifa na rais yetu Magufuli, kweli imependa sana, maana huduma imekuja karibu.
Hospitali hiyo imejengwa kwa muda mfupi sana, tukiamini kwamba nguvu za serikali zilielekezwa pale pakiwa na usahihi na matumizi ya rasilimali resources zilizotolewa na serikali, naamini zimefanya kazi, ndio maana hospitali sasa leo inaonekana hivyo.
Upatikanaji wa huduma za afya, hasa uwepo wa hospitali ya wilaya ya Longido, hapana shaka kwamba inakuwa ni ahueni kubwa kwa wenyeji, lakini pia watu wanaoingia na kutoka kupitia mpaka wa Namanga.
Kwa kweli tunashukuru awamu ya tano kwa huduma za afya ambazo zimeboreshwa na nyingine zimeongezeka, hasa hospitali yetu ya wilaya ambayo hatukuwepo nayo hapo mwanzo. Hapo mwanzo wamama walilazimika kwenda Kenya kupata huduma ya mionzi ama waende Arusha kwa ajili ya kujua afya zao na maendeleo ya watoto, hasa kwa wale wajawazito ambao wanakuwa wanabeba watoto tumboni. Kwa hiyo huduma hiyo ilikuwa haipo, lakini sasa hivi tunashukuru kwa kuwa tumesogezewa huduma, ni huduma ipo karibu. Tunaweza tukatumia zile hela tulizokuwa tunatumia kwenda nazo mjini, tukatumia kwa ajili ya maendeleo ya familia na kwa ajili ya mambo mengine.
Mtu anawezeshwa akiwa chini ya umri wa miaka 18, ajui leba ipatie wapi, anajifungulia nyumbani, huduma hapati stahiki zile zinazotakiwa. Lakini sasa kutokana na tuna hospitali ya wilaya tunapata huduma. Kuna lazima hapo baadaye tunategemea kwamba tutakuwa na ICU, idara za ICU, tutakuwa na operation ndogo ndogo na kubwa kutokana na huduma yetu tunayopata.
Nampongeza kwanza rais wangu John Pombe Magufuli kwa jitihada zake anazofanya, kwa sababu sio hospitali tu, mambo mengi tumepokea, maji. Hapo awali tulikuwa wagonjwa wetu wanakimbizwa mpaka hospitali ya Mount Meru, Seliani. Sasa kwa sasa hivi ya huduma hii iliposogezwa hapa, kwa kweli wananchi wote tumefurahi.
Tuitazame wilaya ya Ngorongoro ambayo nayo kama ilivyo kwa Longido, asili ya wakazi wake ni wafugaji wa Kimasai pamoja na jamii ya Wasonjo wanaoishi katika tarafa ya Samunge.
Sasa hivi tunajengewa hospitali iko kwenye harakati za umaliziaji, hospitali ya wilaya kwa ujumla, ambao na yenyewe itakapokamilika itakizi mahitaji ya wilaya kwa ujumla.
Tunaona pia kwamba serikali inatekeleza wajibu sahihi kuwafikishia wananchi huduma nyeti, kwa sababu ukiangalia masuala ya afya, hiyo ndio kila kitu katika maisha ya binadamu.
Mkuu wa wilaya hapa ni Rashid Mfaume Taka. Anasema ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu itakayowaondolea shida wananchi wa Ngorongoro, hasa tarafa ya Loliondo, kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 400 kufuata huduma za afya mjini Arusha.
Hapa tulipo sasa ni eneo ambalo tunakamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ngorongoro. Na kama inavyofahamika, tangu uhuru hii wilaya ya Ngorongoro pamoja na ukubwa wake pamoja na utajiri wake wa rasilimali haijawahi kuwa na hospitali ya wananchi inayoitwa hospitali ya wilaya. Lakini serikali hii ya awamu ya tano katika juhudi zake za kuwafikia wananchi, unaona sasa tuna 1.5 bilioni au bilioni 1.5 ambazo ndio zinatusaidia sasa kukamilisha ujenzi wa hospitali hii ya wilaya. Wananchi wetu kwa sehemu kubwa walikuwa wanakwenda Kenya kupata matibabu, akina mama wanakwenda kujifungua, lakini leo unaweza ukaona kazi inayoendelea hapa na ndio inakamilika, na ikikamilika maana yake hii ni hospitali ya wananchi, ni hospitali ya serikali, huduma zote zitatolewa hapa.
Wakati tunafanya ziara kule Ngorongoro kwenye kutembelea miradi mbalimbali ya afya, wananchi wamekuwa wanatuambia kabisa wanamshukuru sana Rais Magufuli kwa kweli kwa kuwekeza kwenye sekta ya afya, kwa sababu miaka yote ya nyuma walikuwa wanatibiwa nchi jirani ya Kenya, kwa sababu ilikuwa kwenda Kenya ni rahisi na ni karibu kulikoni kuja Tanzania. Wananchi pia wa wilayani Longido, ukienda pale Namanga, nao pia wamekuwa wanatoa ushuhuda kwamba wakati wote wakipata changamoto ya afya wamekuwa wanakwenda kutibiwa nchi jirani ya Kenya. Sasa kupitia mageuzi haya yanayofanyika kwenye sekta ya afya, kupitia maamuzi haya yanayofanywa na Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ya kuamua kuwekeza kwenye masuala yanayohusiana na hospitali za wilaya katika mkoa wetu wa Arusha, anakwenda kuwapunguzia adha wa Tanzania, anakwenda kuwatengenezea mazingira mazuri wa Tanzania kuwa na afya bora na afya ya uhakika.
Wilaya nyingine ya mkoa wa Arusha ambayo wakazi wake wataondokana na adha ya kuzitafuta huduma za afya mbali na maeneo yao ni wale wa Karatu, eneo ambalo ni muhimu na likitumika kama lango la watalii kuingia na kutoka kwenye hifadhi za taifa za Ngorongoro na Serengeti.
Katika ujenzi wa hospitali ya wilaya tulipata fedha kutoka hifadhi ya Ngorongoro shilingi milioni 500 kupitia njia ambayo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya waliweza kusaidia kuweza upatikanaji wa hiyo fedha. Tukaanza kwa majengo matatu. Jengo la kwanza ni utawala, jengo la pili ni maabara, jengo la tatu ni OPD. Majengo yote yako sasa hivi kwa asilimia 37, kwa maana kwamba yako kwenye linta, na tunaendelea na mchakato ili kuona ni jinsi gani tunaweza kumaliza. Fedha hiyo mpaka sasa tumetumia zaidi ya milioni 400 ili kuweza kufanikisha jengo hili. Kwa hiyo sasa tumeishia hatua hii, tunataka kuangalia ni jinsi gani tutaweza kupaua ili kwa ajili ya kuanza kutoa huduma.
Kweli kimsingi ujenzi huu ni muhimu sana wa hospitali ya wilaya kwa sababu hapo awali wakina mama, na hili limetokea baada ya sisi halmashauri ya wilaya baada ya kuboreshewa huduma za afya na serikali, tulipopata pesa zile shilingi milioni 500 za kituo cha Kambi ya Simba pamoja na Endabash, kwamba huduma zimeboreka. Lakini na sisi kama wilaya tukaanza pale kwenye kituo chetu cha afya cha Double D, tulipojenga jengo la upasuaji, wananchi ndipo walipogundua kwamba kumbe hii sheria ya kusema mtoto wa miaka chini ya miaka 5 na mama mjamzito hapaswi kulipia kitu chochote. Kwa hiyo hawalipishwi. Wakienda pale kwenda kufanyiwa operation hawalipi kitu chochote.
Zamani tulikuwa tunapata shida, tunaenda mission alafu tunatoswa, alafu kurudi toka mission mpaka Basodewish ni mbali, lakini sasa hivi msaada wetu ni karibu. Tukifika hata watoto wetu wanafanyiwa operesheni ni bure.
Kwa kweli nimefanyiwa operation vizuri, na mtoto wangu ametolewa vizuri na mimi pia niko vizuri. Na huduma iko vizuri kwa kweli. Isingekuwa ni yeye Rais Magufuli, hata sijui sisi tungekuwaje, maana ingekuwa ni hela, sijui hata kama sisi tungekuwa. Yaani hata sijui kama ningempokea mtoto wangu, maana sina mtoto wa kwanza lakini.
Majirani zetu kwa kweli wanatusaidia sana, wilaya zilizoko jirani ya hifadhi ya Ngorongoro wanatusaidia sana kwenye shughuli nyingi, na hasa katika swala zima la ulinzi wa wanyamapori. Na ile adha ya wanyama kutoka ndani ya hifadhi inawapata. Kwa hiyo kuna gharama wanayoipata kutokana na kutusaidia kuhifadhi wanyamapori. Kwa hiyo tumeona katika kipindi hiki cha miaka 4 iliyopita, tumeona tuanze kujipanua zaidi kwenda nje ya hifadhi na kutoa misaada kwa wananchi wanaoishi maeneo haya, kwa sababu ndio askari wetu, ndio wanatusaidia katika kuhifadhi wanyama. Na tumeangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tumeona kwa kweli swala la afya limewekewa kipaumbele sana. Kwa hiyo tumeona tuanze kuimarisha, kusaidiana na majirani zetu kuimarisha shughuli za afya.
Hoja yani kwa vipi Chama cha Mapinduzi kinahusishwa na mambo yanayotendeka katika serikali ikiwemo uboreshaji huo wa huduma za afya inajibiwa na katibu mkuu wa chama hicho taifa, Dr. Bashiru Ali.
Lolote linalofanyika na serikali zote mbili za Muungano na serikali ya Zanzibar ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa letu, utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa na dira ya maendeleo kwa upande wa Zanzibar, na pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika hili chama kinaridhishwa hasa na hamasa ya wananchi kuchapa kazi, kulipa kodi na kushiriki katika kazi za kujitolea. Miradi mingi hii ni matokeo ya ushiriki wa wananchi katika ulipaji wa kodi na uchapaji kazi katika kukuza uchumi wetu. Kwa awamu ya tano nadhani kasi imeongezeka zaidi, na nyie wote ni mashuhuda kwamba mapambano haya yanafanyika mijini na vijijini nchi nzima. Na kwa upande wa Arusha kwa mfano, yako maeneo ambayo wamepata huduma za vituo hivi vya afya na hospitali kwa wingi zaidi, na kuna miradi ya kuboresha afya ambayo haihusiani moja kwa moja na sekta ya afya. Kwa mfano maji, kuna miradi mikubwa mkoani wa Arusha ambayo itatoa mchango mkubwa wa kuboresha huduma za afya. Miundombinu ya barabara na umeme pia ni sehemu ya kuboresha sekta ya afya. Kwa ujumla kitaifa tunafanya vizuri, na kwa mkoa wa Arusha nadhani hali ni nzuri sana.
Naona watoto wadogo wanapata huduma kwa muda unaofaa, kwa maana na mtoto mdogo ambaye ametokea na jipu karibu na sikio akatibiwa vizuri, naona huduma inapata kwa muda unaofaa. Sijaona gharama yoyote.
Nilikuja Jumamosi saa 4, nilikuwa sioni hata sijielewi, ila walinipokea kwa uchangamfu. Na hata katika huduma yao kutoa operation ilikuwa wako vizuri. Kuanzia Jumamosi hiyo saa 4, leo dalili na zipo, natembea vizuri na pia wamenipa ruhusa.
Wakati makala hii ikielekea ukingoni, msisitizo unawekwa ni kwamba ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya jamii ikiwemo huduma za afya ni jambo moja, lakini mwitikio wa wananchi katika kutumia huduma hizo pamoja na wale waliopewa dhamana kutoa huduma za viwango stahiki ni jambo jingine.
Hii sehemu ya infrastructure, miundombinu ni jambo moja. Lakini ingine unaona kwamba Mheshimiwa Rais sasa hata ya bajeti ya dawa ameamua sio kuwepo na miundombinu baadaye, lakini swala zima la upatikanaji wa dawa. Dawa leo hii bajeti ya dawa ametoa kati ya shilingi bilioni 30 ilivyokuwa 2015 mpaka bilioni 270. Ameamua kutenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Ameamua kujenga miundo mbinu. Kama nilivyosema, katika hizi awamu takriban mbili tumeweza kuajiri watumishi takriban 8,000 plus. Lengo lake kubwa ni kwamba wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo wananchi, naomba niwahakikishie ni kwamba inawezekana. Katika maeneo mengine bado kuna changamoto ya wataalamu, changamoto ya vifaa bado havijafika, lakini commitment ya serikali. Sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba lengo kubwa la Dr. John Pombe Magufuli Kuwahudumia wananchi wake. Sasa huko ndio tunakokwenda. Kwa hiyo waamini hasa wananchi wa Tanzania kwamba tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko wanavyotarajia.
Ilikuwa zamani mkuu wa mkoa akifanya ziara kwenye maeneo, kilio namba moja kilikuwa ni dawa kwa wananchi wetu. Lakini sasa hivi ukienda wananchi wanakiri sasa hivi dawa zipo, na mwisho wa siku tumekuwa tukifanya ziara na tunatembelea pia kuangalia sehemu ambayo wanahifadhia dawa. Tumekuta dawa ziko nyingi na za kutosha, na wananchi wametufariji sana kwa kukiri kwamba sasa hivi wakienda hospitalini, wakienda vituo vya afya, wakienda kwenye zahanati wanakuta dawa.
Tulikuwa tunanunua syringe, tunanunua na hizi gloves za kujifungulia wakati mama anapojifungua kuna kuvaa gloves. Kwa hiyo kipindi hicho tulikuwa tunanunua. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa ajili ya kutupatia huduma nafuu na za kutuonea huruma kidogo. Naona kina mama labda kwake ameona ni kipaumbele.
Hatuhangaiki tena kwenda kwenye mahospitali ambayo ni ya mbali, maana huduma zinapatikana hapa na huduma iko nzuri kwa ujumla, wahudumu wanahudumia vizuri. Ukishalipia bima ya afya wala huhangaiki tena. Wajawazito wanapata matibabu bure, watoto wadogo matibabu bure bila gharama.
Kulikuwepo na hoja hapa katikati. Oh, sasa inajengwa majengo, dawa ziko wapi? Mimi niwaambie, pamoja na changamoto yetu ya barabara ambayo kimsingi na yenyewe sasa inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini haijakamilika. Magari ya MSD yanakuja hadi Loliondo, hata kama yanatumia siku mbili tatu, yanakuja.
Mapato ya ndani ya halmashauri zote za mkoa wa Arusha ni bilioni 39 milioni 691 laki 947 elfu, wakati mishahara ya watumishi wote wa halmashauri katika mkoa wa Arusha ni bilioni 168 milioni 386 laki 9 na 33 elfu. Ukiangalia uwiano huo kimahesabu utagundua kwamba halmashauri zinao uwezo wa kulipa mishahara ya watumishi wake kwa kiwango tu cha asilimia 23.57, na serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli inalo jukumu la kuongezea asilimia 76.43 ya mishahara ya watumishi wote wa halmashauri zetu za mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza ambayo inafanywa na Rais wetu Magufuli kupitia serikali yake ya awamu ya tano, kwanza kuchukua mapato ya halmashauri zetu mkoa mzima na kuongeza fedha nyingine katika mapato hayo ili aweze kumaliza hatua ya kwanza ya msingi ya kuwalipa watumishi na watumishi tunawategemea kwa ajili sasa ya kuleta matokeo na kutimiza majukumu mbalimbali ambayo wamepewa na serikali.
Mpaka wakati mwingine, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Kwa niaba ya timu nzima iliyotayarisha makala hii, kwa heri kwa sasa.